Kwa sababu hakuna kazi bora duniani zaidi ya hii. Niombee kwa Mwenyezi Mungu niingie katika la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Bilhakika akili ya mwanadamu imekumbwa na tabia ya kukimwa kitu cha namna moja, kitu kikifululiza. Mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu kukimwa nacho, kuchoka. Na ndio maana utatukuta sote kila mmoja ana kanzu zaidi ya moja, ijapokuwa zote zinafanya kazi ile ile ya kumstiri maungo yake. Moja ingemtosha sana, akaifua usiku, asubuhi akatoka nayo. Lakini binadamu hakuumbwa hivyo, atataka nyeupe, nyekundu, nyeusi, nyingine ina mkato. Sasa maneno baada ya maneno, na hakika nafsi zinachoka. Huo ndio ukweli, na hakika mmechoka, na wakati wenyewe huu si wa maneno tena. Silete usogora wa kusimama na kusema, mtaangukia katika watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Utawaona na kukodolea, kumbe hakuna hata anayekuona. Naogopa, lakini ndio nimesimama, na nimesimama kwa sababu ile maneno yangu mara nyingi huyasema kila leo. Ukiitwa katika hadhira kama hizi, basi mchunge aliyokuita, kaona mwenyewe, njoo na ufanye hiki. Udarueshi wa kusema mimi sifanyi, utamuudhi na utamharibia shughuli yake. Basi japo kwa dakika moja nitekeleze alichokiona mwenye shughuli, na mniridhie, japokuwa hamnioni na hamnisikii. Kimtindo hivyo hivyo mnionea wivu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, anasema khairun nasi anfa'uhum liibadihi, khairun nasi ila Allahi anfa'uhum liibadihi, mtu bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Piga mstari, mbora kwa nani? Kwa Allah. Ni yule ambaye ni mwenye kuwanufaisha zaidi waja wake. Huyu ndio mtu bora. Kwa mafuhumu al-mukhalafa, sharru nasi adharuhum liibadihi, mtu muovu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mipango yake ni kuwadhuru waja. Tumekaa hapa kwa ajili ya anfa'u nas, anfa'u nas, mtu mwenye manufaa zaidi katika watu, ambaye kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameukwaa ubora, ameupata ubora. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, tuwanufaishe watu ili Mwenyezi Mungu atuingize katika makundi ya watu bora, kwa sababu hakuna ubora mbele ya mtu mwingine, upo lakini majazi. Wa hakika ni ule Mwenyezi Mungu kusema wewe ni katika watu wangu bora. Bahati mbaya binadamu tumeumbwa kupenda ubora ubora kwa wenzetu tu, jipendekeza pendekeza.
Na hata wakati mwingine kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tu fulani akuweke mbele. Sikiliza hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna minan nas, pia ameipokea Anas bin Malik, Anasema inna minan nasi nasan mafatihul lilkhair maghaliqul lisharri wa inna minan nasi nasan mafatihul lisharri maghaliqul lilkhairi fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watu wa bora. Anasema kuna katika watu hao ndio funguo za kufungua milango ya kheri, na kuna na walivyo hawa ndio funguo za kufunga milango ya shari. Na kuna kinyume chao, wanatembea mitaani watu, lakini wao funguo za kufungua milango ya shari na ndio funguo wa kufunga milango ya kheri. Akamaliza kwa kusema basi kuna lisaada, kufanikiwa, ubora, kufaulu ni kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwekea funguo za kheri mikononi mwake na akaziondoa funguo za shari. Na mbaya zaidi kuangamia, waili kwa yule mtu ambaye kwamba yeye kazi yake siku zote kufungua milango ya shari na kufunga milango ya kheri. Mwenyezi Mungu atukinge tusiwe katika hao tuliowataja, tukawarehemu. Hata tusingefanya hivi, hata tusingefanya hivi, maadamu nafsi zetu ni misdak ya kwamba wao walitusaidia katika maisha ya duniani na turudi bora bora kwa Mwenyezi Mungu, wao bie bie. Tumefanya haya, hatukufanya, wao wala fi dunia hasana wa fil akhirah hasana. Letu sisi nakaa chini sasa, ambalo kuna tatizo. Niliwahi kusema pahala sehemu fulani huko, watu wakasema tutakupiga, na tunaogopa kupigana. Kupigana tangu vita ya pili ya dunia iliyokwisha, hamna kupigana tena. Sasa hivi kuambiana tu. Narudia na leo nakandamiza ile ile, ikasirika. Haya, tuna desturi sisi maalasafi shadid ya tafakhur, kujifakhirisha na kujinasibu na watu kama hawa kina Sheikh Nyota, tukabweteka ilhali lahum ma kasabu walana ma kasabna. Yani mtu utamuona, nitajie mfano mimi na ndugu yangu Sheikh Athmani, akiambiwa anaenda kuja mbele zako sasa, mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayub bwana, ndio nini? Ndio nini? Ah, wewe ndio mimi bwana Mkorogole, ndio nini? Kutishana tu. Unakwenda kama alivyokwenda huyo bin Ayubu, wewe unaishi kama alivyoishi huyo shekhe. Hawa ni watu bora kwa sababu wamefanya kazi na wamemalizika. Laha ma kasabat walakum tena hamtoulizwa waliofanya, mtaulizwa nyinyi mlifanya nini. Ndio alipokutwa mtu anatembea kifua wazi, cheni inaning'inia, suruali yake iko chini ya makaadi, akaingia pahala anataka kusema mlango wa 4 sijui wa 5. Vipi, mbona hivi? Sasa wewe unijui mimi? Ndio nini sasa? Ihna wa in karumat awailuna lasna ala al-abai nattakilu.
Nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu mithla ma faalu. Sisi tuna hakika waliotangulia ni watu wa kheri kabisa, kwa hadithi mbili tulizozitaja hizi washafanikiwa. Tunatakiwa sisi tusibweteke kwa kuwataja, japokuwa katika kuwataja tunapata baraka, lakini sio. Nimewambia pahala juzi, ukimwona katika Qur'ani soma, utamkuta mtu katajwa yeye, sehemu nyingine katajwa na baba yake, sehemu nyingine katajwa na mwanawe, sehemu nyingine katajwa na mjukuu wake, lakini kuna mwingine utakuta katajwa yeye tu, hajatajwa babie wala mtoto wake wala mjomba wake. Sababu yake kubwa ni kazi. Fuatilia watu wote waliotajwa katika Qur'ani, zimetajwa kazi zao, sio majina. Sasa ukiona katajwa yeye na babake na babu yake na mjukuu wake, ujue wote walifanya, wote walifanya, na hakuna kazi bora kama alivyosema zaidi ya kuzelea hizo nafsi aliyosema kakaangu. Ulezi sio kufundisha. Kuna tofauti hiyo ya kusomesha na kulea. Unaweza kusomesha sana lakini ukawa sio mlezi, umefeli. Unaweza usisomeshe lakini ukawa mlezi, wewe baba mkubwa. Sikiliza Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhana. Watu wa lugha wanajua. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kumodify lafdhul jalala, alhamdulillahil ghafurir rahim. Kina alhamdulillah, kwa nini amechukua nati ya Rabbu kaacha zingine zote? Hadha in dalla ala shay'in fa innahu yadullu ala husni tarbiya. Kulea, kulea. Hawa tunawataja huenda shekhe elimu zao ni babu majaa, haipetuki, na kila ukija iko ndani ya koti mpaka imepinda pinda, babu tu hana hiyo mibalagha yako wala mimantiki wala chochote, hajui chochote, ye babu maajabu, na pia ina makombo makombo. Lakini kwa nini walifanikiwa? Nafsi zao zilifungamana na kulea. Ndio inna minan nasi nasa, walilea, walikula na watoto wa watu, waliwavisha watoto wa watu, waliwatibu watoto wa watu, walitembea na kusafiri na watoto wa watu. Yeye hayupo, saa nyingine hakupata mtoto hata mmoja. Nakumbuka yauma min al-ayyam, siku moja nimekaa na twalii usiku, madrasa tushamsia, usiku wa manane, tena mkononi nilikuwa na kitabu mpaka leo nakumbuka, Bulughul Maram, navutana nacho. Kufungua jicho namkuta Muhammad bin Ayub rahmatullah alayhi wa nafa'ana biulumihi wa nafaati, kasimama mbele. Nini bwana unafanya nini? Kama na twalii mpo hawa kwenye kibaraza pale. Nikawaza mimi na babangu kalala saa hizi na bibi mkubwa. Ulezi. Ukiumwa anaumwa yeye, kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur. Feria yetu leo tuna mashehe lukuki, mashehe induhum ulumun jamma, lakini unamlea nani? Mfate fate shekhe anamlea nani? Shekhe hapa na kalamu ya dhahabu, huko ana briefcase na nini. Shekhe kwa hivyo, shekhe ni yule ambaye ukifungua mlango asubuhi watu wanagombania, huyu ana Bulughul Marami, huyu ana Mulhatul Irabi, huyu ana Durarul Bahia, huyu ana Riyadhus Salihin, huyu ana Msahafu, huyu ana ubao, huyu ndio shekhe, wanagombania pale kuingia. Yeye hajakula ndani. Wako wapi? Haina. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujarudi kwa hawa bwana kamwe. Kasema kakaangu, hizi hauli hizi zitufundishe. Kuna mtu mmoja juzi anasema siku hizi mashehe wana mji imevamiwa. Amevamiwa. Watu wanakuja maulidini kama wanakwenda kwenye zafa. Kisa kuna shehe mmoja anakuja na wanafunzi wengi maulidini. Anawalea. Anawalea. Anapoweka mguu wake anahakikisha na wale waweke mguu pale. Ndivyo walivyokuwa. Ndio.
Wallahi bila. Lakini hali ndio hii. Twendeni tu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.